Tume ya kuajiri walimu imewaagiza wakuu wa elimu katika kaunti zote kuwasilisha rekodi za walimu waliofuzu na ambao bado hawajaajiriwa rasmi na serikali kufikia mwishoni mwa mwezi huu. Runinga ya Citizen imebaini kwamba hatua hiyo inalenga kuisaidia TSC kuwapa walimu vibarua iwapo walimu watagoma shule zitakapofunguliwa mapema wiki hii.
Ni wikendi ya mwisho kabla ya wanafunzi kuanza masomo katika muhula wa kwanza mwaka 2019 na maandalizi ya kurejelea masomo yanaposhika kasi.
For the union makes us strong.
Zogo la mgomo wa walimu na wakodolea macho wanafunzi hao linazidi kutokota, huku KNUT ikishikilia kwamba walimu hawatarejea darasani. Runinga ya Citizen imebaini kwamba mkurugenzi wa tume ya kuajiri walimu nchini Nancy Macharia amewaandikia wakuu wa elimu katika kaunti zote kuwataka wawasilishe majina ya walimu ambao bado hawajaajiriwa na TSC licha ya kusajiliwa na tume hiyo. Wakuu hao wa elimu wametakiwa kuwasilisha maelezo kadhaa ya walimu hao kwa TSC, ikiwa ni pamoja na jina kamili, nambari ya simu ya sasa na barua pepe ya mwalimu husika, kiwango cha masomo, miaka aliyokaa nje mwalimu huyo hadi sasa bila ajira, na shule ya serikali iliyoko karibu zaidi na anapokaa mwalimu huyo kwa sasa. Aidha, wakuu hao wa elimu wametakiwa kuhakikisha kwamba walimu hao wanaweza kufikiwa wakati wowote kwa muda mfupi TSC itakapowahitaji. Nancy Macharia kupitia waraka kwa wakuu wa elimu anasema, nikimnukuu, "Tafadhali zingatia zoezi hili kama la dharura zaidi na ambalo linafaa kushughulikiwa kabla ya mwisho wa mwaka huu." Ni hatua inayoonekana kama moja ya hatua zinazochukuliwa na TSC kukabiliana na walimu watakaogoma ili kuwapa kazi japo kama kibarua wale wasio na ajira na kuzuia kuathiriwa kwa masomo. KNUT imewaagiza walimu wote kuanza mgomo shule zinapofunguliwa baada ya mazungumzo yaliyolenga kuleta uwiano kati ya KNUT na TSC kutibuka hapo jana. KNUT inalalamikia masuala kadhaa ikiwemo uhamisho wa walimu 2094, kupandishwa vyeo kwa walimu hao, suala la kutia saini utendakazi miongoni mwa masuala mengine. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.